Ambaye naye pia anawania kuteuliwa kugombea nafasi hiyo, ambaye yeye alikuwa katika ziara yake huko mkoani Mbeya, na si mwingine ni Edward Lowassa ambaye yeye katua mkoani Mbeya na kuweza kutafuta hao wadhamini. Hebu twende huko Mbeya kwa mwandishi wetu tukatazame hali ilivyokuwa.
Mambo yenda yakiongezeka. Kuna msemo usemao kama kusoma hujui hata picha huioni. Ndivyo wakazi wa mji wa Mbeya wanavyonena baada ya Lowassa kutinga jijini Mbeya na kupata mapokezi ya aina yake, huku wakimfananisha na waridi ambalo huchanua kwa usiku mmoja tu, lakini uzuri wa harufu yake hudumu karne hadi karne. Lowassa ambaye ameendelea kutingisha kila mkoa aliotua kusaka wadhamini, amekuwa kama jiwe linalobiringika kuelekea korongoni ambalo ni vigumu kuzuilika, ambapo leo mkoani Mbeya akitokea mkoani Kilimanjaro amejizolea wadhamini zaidi ya 53,000.
Waliokudhamini katika mkoa wetu ni 53,000.
Toka ulipoondoka katika uongozi, wananchi wa Tanzania wamekuwa muda wote wakiomba Mungu uamue kuchukua fomu kugombea urais.
Chaguo la Mungu halifutwi na binadamu. Mapenzi ya Mungu hakuna kubadilishwa na binadamu.
Baada ya kukabidhiwa fomu za wadhamini ambao ni wanachama wa CCM wanaozidi kuonyesha imani walionayo kwa nafasi anayoiwania katika safari yake ya matumaini, Lowassa anasema endapo atafanikiwa katika safari yake hiyo, atahakikisha anatengeneza mfumo bora utakaosaidia kuboresha mazao ya wakulima ili waweze kuuza nchi jirani na waweze kunufaika zaidi na mazao yao tofauti na ilivyo sasa.
Tutaendeleza biashara ya mpakani iwe nzuri zaidi. Tuwapatie mikopo ya kutosha, mwende Zambia, mwende Malawi. Hatuwezi kuendelea kubakia maskini miaka 50 baada ya uhuru, haiwezekani. Nchi imejaa rasilimali, tuna gesi, tuna madini, tuna wanyamapori, tuna kila kitu.
Edward Lowassa kesho Juni 20 ataelekea mkoani Iringa kuendelea kusaka wadhamini katika kuwania nafasi ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya uraisi Oktoba mwaka huu. Jamila Omar, Channel 10, Mbeya.